Kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah, ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, eh. Tuaminiwe tunaweza, eh. Kuongoza tunaweza, eh. Kulea tunaweza, eh. Wanawake, wanawake, mwanamke jasiri, wanawake jeshi kubwa. Mwanamke napenda ujitambue, wewe ni mtu wa thamani, popote ulipojiamini unatosha. Yesu alitumika na wanawake, mitume alikuwa na wanawake. Mwanamke popote ulipo unatosha. Nyumba bila mwanamke haifai, huduma bila mwanamke haiendi, dunia bila mwanamke si mahali salama. Mwanamke popote ulipo jiamini. Oh, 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 oh. Wanawake tunaweza, eh. Tuaminiwe tunaweza, eh. Ongoza tunaweza, eh. Kulea tunaweza, eh. Wanawake, wanawake, mwanamke jasiri, wanawake jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, eh. Tuaminiwe tunaweza, eh. Ongoza tunaweza, eh. Kulea tunaweza, eh. Wanawake, wanawake, mwanamke jasiri, wanawake jeshi kubwa. Wanawake, wanawake, mwanamke jasiri, wanawake jeshi kubwa.
Tunaendelea na kipindi cha Baragumu ambapo tuko katika sehemu yetu ya kukutana na wahariri, lakini leo tunatumia fursa hii kwa ajili ya kampeni yetu ya hapa Channel 10 Africa Media Group inayosema mwanamke fundi mkali wa futari, na tunafanya hivyo kwa sababu kampeni yetu kwa awamu ya kwanza inaendelea kufikia mwisho. Kwa hiyo tupo na wadau hapa ambao watatupitisha hali ikoje, lakini vile vile kutueleza hiyo kesho. Kesho tutarajie nini?
Kesho ndo kesho.
Mwanamke fundi yani kesho huyu mwanamke fundi mkali wa futari, Kesho tutarajie nini? Wadau mbalimbali tunataka tuje tuyaone, lakini mwisho wa siku tunataka tuone matumizi ya nishati safi ya kupikia. Basi hapa studio niko na Neema Ndeto ambaye ndiye mwenyekiti wa kampeni hii, lakini vile vile tuko na Latifa Habib Masasi ambaye ni rais wa Mama Lishe Tanzania. Karibu sana katika kipindi cha Baragumu. Katika kipindi hiki tuna kauli mbiu yetu tunasema pishi bila moshi inawezekana.
Kabisa.
Sana. Ni ujumbe mzuri pia.
Tukiwa tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanawake wanaepuka kutumia nishati ambayo inawaletea madhara. Ule moshi unaleta madhara mengi tu, ikiwemo kuharibu macho, kwa kiujumla afya inaharibika, na wewe unaweza ukawa shuhuda mzuri sana katika hili.
Ndio sana tu. Kifua. Ndio sana tu. Ndio.
Basi hebu tunapoanza tuanze na mwenyekiti. Leo tarehe 27.
Leo tarehe 27
Kipenga kinalia tarehe 28 kesho. Hebu tueleze.
kabisa, siku ya kesho. Siku ya kesho ndo siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Sisi kama MGL, Channel 10 pamoja na Magic FM ambao ndio wenye tamasha hili la Mwanamke Fundi. Ni kampeni yetu ambayo imeanza huu ukiwa ni msimu wa 5. Na kwa mwaka huu kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunasema mwanamke fundi mkali wa futari jikoni na nishati safi.
Safi.
Tunamtafuta huyu mkali wa futari ambaye amekuwa akiwapikia futari. Tunajua si wote ambao wanafuturu majumbani. Kwa sababu ya nature ya Dar es Salaam jinsi ilivyo, watu wana shughuli mbali.
Na hasa sisi tulioko makazini ngumu sana.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu yuko kwenye shughuli zake za kila siku, inafika jioni hawezi kuwahi kufuturu nyumbani. Kwa hiyo inabidi akafuturu sehemu ambapo wanapika futari. Na mamalishe ndo ambao wanatuhudumia kwa kiwango kikubwa sana.
Sana kwa kweli.
Ukiuliza watu wengi tunakula kwa hawa mamalishe, ndo watu ambao wanahudumia afya zetu. Kwa hiyo wamekuwepo wakipika futari jioni katika maeneo mbalimbali, ukipita unakuta futari. Kwa hiyo tukasema tusiwaache hivi hivi, tunamtafuta mwanamke fundi mkali wa futari kwa sababu ndio wanaohudumia afya zetu, matumbo yetu, wanafanya tuwe na afya njema. Kwa hiyo kesho tutakutana katika viwanja vya Vegas Mabibo, ni wilaya ya Ubungo hii, ambapo tutakutana na wanawake kutoka katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Tuna washiriki kutoka Ubungo yenyewe, lakini tunao washiriki kutoka Ilala, tunao washiriki kutoka Temeke, tunao kutoka Kinondoni pamoja na Kigamboni, ambapo watakutana, watapika futari, majaji watakuwepo, na mwisho wa siku tutampata mwanamke fundi mkali wa futari.
Yeah.
Vitu vingi vitatazamwa na majaji, ikiwemo namna ambavyo wanatumia hii nishati safi. Unajua kuna namna ya kuitumia.
Ndio.
Na ndio maana tunaambiwa wakati mwingine unakuta mtu mwingine anawasha jiko bado anakatakata kitunguu. Kwa nishati safi sio
Kweli.
Na watakuwa unajua kulalamika gesi inaisha haraka ama
serious. Imeisha
Gesi inaisha haraka wakati wewe
umeme.
haraka lakini kumbe Kwa hiyo kuna namna ambavyo majaji watatazama.
umewasha afu hujaanza kufanya kuitumia.
Ni muhimu akaandaa vile viungo vyake mapema. Anapowasha gesi basi moja kwa moja anaanza kupika. Kwa hiyo vipo vitu vingi, lakini tutakuwa na wageni mbalimbali ambao watakuwepo, na mgeni rasmi katika shughuli yetu ya kesho ni naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Alhamis ndiye atakuwa mgeni rasmi, lakini tutakuwa pia na wakuu wa wilaya akiwemo mkuu wa wilaya ya Ubungo watakuwepo pamoja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kesho ni kesho, futari itapikwa na wamama hawa na baadaye tutafuturu.
Tutakuwa na majaji, lakini na sisi waonjaji tutakuwepo. Waonjaji tutakuwepo.
Waonjaji ni muhimu.
Ndio hao majaji watakuwepo.
Sasa nikirudi hapa kwa Latifa, tangu tumeanza hizi pilika mpaka hapa tulipofika sasa hatua ya mwisho, mnaona nafasi imewafikia mamalishe vizuri kuweza kushiriki zoezi hili?
Waonjaji ni muhimu. Ndio. Imewafikia. Imewafikia sana kwa sababu mpaka wengine wanadai kwamba wamekosa nafasi. Kwa sababu wanasema tuko wanaenda kiasi fulani tulibidi twende wote. Mwingine anakuambia mimi nitaka tutoke hii cha tatu sisi. Ilala tu twende hii cha tatu. Sijui nani Kigamboni nao. Nikamwambia hapana. Kwa vile ni mashindano tutakwenda wachache Alafu baadaye Channel 10 na Magic FM watajua tena watawafanyia nini kwa wote ambao kwa uwezo wao watakao kuwa wanaweza kuwafanyia.
Mm.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo mwamko ule wa kujitokeza umekuwa mkubwa sana, yaani mapokeo yake unaweza ukasema yamekuwaje?
Mwamko ni mkubwa sana. Mapokeo yake ni mengi, kila mtu anafurahi, na hivi nipo bado simu zinaingia.
Mm.
Wote wanapiga simu. Kwa sababu mwingine anakuambia hivi tuondoke tuwahi saa 12 tuwe tumeshafika. Nikasema saa 12 mtamkuta nani? Kuanzia saa 4 nataka watu wameshafika, kwa sababu wanawawezesha pia kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kuja kufanya ile zoezi lao.
Mm. Vifaa.
Kwa hiyo inabidi wawahi ili wapate muda wa kwenda sokoni. Ukifika muda ule wa kupika, kila kitu maelekezo kiko sawa. Na nishaongea nao, nishawaelekeza, wako vizuri.
Na mwamko ukoje? Sababu naona hii kampeni hapa inahamasisha pia matumizi ya nishati safi.
Ndio.
Na unaweza ukasema kwa mamalishe mwamko ukoje katika matumizi ya nishati safi?
Wengi wameshapokea kwa sababu walishaanza kupewa maelekezo toka nyuma, na tumekuwa tukifanya vikao mara kwa mara kwa ajili ya kusema tuendelee, na tulikuja tena hapa tukaongelea swala hilo baada ya kurudi.
Mm.
Kwa hiyo tumeendelea kwa sababu tunajua tuna jambo letu, lazima tufanye mchaka mchaka.
Mm.
Yule mwingine alikuwa anaogopa kuwasha, utawasha leo. Huyu alikuwa hawezi kuwasha mkaa, atawasha mkaa, kwa sababu pale nishati safi, unajua malishe anatumia sana mkaa. Kwa hiyo tutakuwa na majiko hayo ya gesi, tutakuwa pia na mkaa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wenyewe, kwa sababu kuna mkaa pale watawasha au wataendelea na mkaa huku wanapika na hiki, kwa sababu watakuwa na mabinti zao wale wanaowasaidia kazi pia.
Mm.
Kwa hiyo nadhani heka heka itakuwepo kubwa sana. Wewe tarajia heka heka na vurugu eneo la Vegas pale Mabibo.
Yes, lakini huu mkaa ambao wanasema watatumia ule mkaa mbadala.
Ndio. Aha.
Ehe, kwa sababu tunajua tunapozungumzia nishati safi haimaanishi gesi peke yake.
Mkaa mbadala.
Ndio.
Kuna majiko ya umeme na sasa hivi tunaona kuna majiko ambayo yanatumia umeme kidogo.
Mm. Unit ndogo sana.
Yes. Lakini kuna mkaa huo mbadala, kuna majiko mengine yanatumia mafuta lakini ni
Mm.
Ndio.
nishati safi.
Mm.
Umeona, na gesi yenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia nishati safi sio gesi peke yake. Watu wengi wameona nishati safi wanafikiri ni gesi peke yake.
Mm.
Ni gesi tu
Ndio,
Lakini kumbe kuna mchanganyiko wa nishati ambazo tunaweza tukatumia zaidi ya gesi.
Ya gesi.
Kwa hiyo watatumia mkaa lakini ni mkaa mbadala.
Mkaa mbadala.
Mbadala.
Yes.
Sawa sawa.
Mbadala na unawaka vizuri masaa 6.
Ndio.
Kwa hiyo akiwasha bila kuongeza.
Bila kuongeza.
Kwa hiyo atakavyowasha pale huko atawagesi, atakavyoanza naye mkaa wake tayari ushawaka, kwa hiyo anaendelea.
Ya, safi sana. Nikawa na pale uligusia kuhusiana na swala pale katika majaji sasa katika kuangalia wataangalia vitu vingi kama ili swala zima mtu amewasha jiko kumbe bado alikuwa anakatakata vitunguu, kwamba amewasha kabla moto nishati inaendelea kutumika.
Unaisha. Gesi na
Labda mmetoa elimu katika hilo kwa wakaelewa namna bora.
Nimeshawaelekeza kwa sababu tulikuwa tunaongea kwenye vile vikao vyetu tukikaa, jamani kuna mtu anawasha kwanza huko anachambua maharage bado hajaja kuyatenga wala hajaweka sufuria pale, lakini gesi kashawasha. Kwa hiyo ile unakuta gesi inaisha, yeye huku bado anachambua maharage. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba ila sinaweka maji tu yaendelee kuchemka. Kwa sasa hujaweka maji bado jiko liko na jiko linawaka, sufuria iko pembeni, wewe hapo bado unachambua maharage. Unasema nimeshaweka maji, maji hayako kwenye jiko. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba unatakiwa ufanye hivi, uende haraka na usimalize gesi. Na gesi ile akishatumia pale ina maana ataondoka nayo. Kwa hiyo tushawaelekeza kila kitu. Ndio maana unaona wana heka heka za kwamba tukashindane huko tuone.
Mm.
Temeke anasema nitakuwa mimi, Ilala anasema mimi, ukija Kigamboni ndo haswa anasema mimi ndo nitakuwa mshindi. Kwa hiyo kila mtu anavutia kwake.
Sawa sawa.
Yes, lakini hapo hapo uliposema kuhusu hiyo elimu pia kutakuwa na wawezeshaji wetu watakuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hata kabla hawajaanza kupika kutakuwa na maelekezo
Ndio.
Wana elimu.
ambayo watapewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini kila mmoja ataingia kwenye shindano akiwa yuko tayari na tayari elimu ilishaanza kutangulia. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Mbali tu na hilo, yapo mambo mengine ambayo tutatazama, usafi na mambo mengine, namna mtu anavyotumia viungo na nini. Kwa hiyo vipo vitu vingi na tayari kama nilivyosema elimu imekwisha tangulia. Kwa hiyo tunaamini shindano litakuwa zuri. Lakini pia kwa wale ambao kama alivyosema kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakitamani kushiriki.
Mm.
Tumekuwa tukipokea simu nyingi, kulikuwa na tangazo ambalo lilikuwa linaenda TV pamoja na radio kwa watu namna ambavyo wanaweza akashiriki. Lakini unajua mashindano kama haya hatuwezi tukashiriki wote. Lazima tupate wachache ambao watawakilisha, alafu wengine watapata nafasi katika kipindi kingine. Kampeni hii ya mwanamke fundi haishii kwenye mkali wa futari tu.
Mm.
Hii ni awamu ya kwanza. Nakumbuka masuala ya nishati safi ni masuala endelevu ambayo bado tunaendelea nayo. Kwa hiyo tutakapomaliza awamu hii, wale ambao kupata nafasi ya kushiriki wasubiri, kuna mambo mazuri yanakuja.
Sawa sawa. Na ndio maana nikataka nikuulize kutokana na mwamko kama alivyosema Rais hapa, mwamko ni mkubwa.
Kabisa. Sana.
Nikasema wewe kama mwenyekiti wa hili zoezi Huoni kama hii mara inayofuata iwe ya kitaifa kabisa, ishirikishe mikoa yote
Kubwa sana, kubwa
Tunatamani tufike na
ili
sana.
maeneo mengine kwa sababu tunafanya Dar es Salaam, lakini tunatamani kuna simu zinakuja mpaka mikoani, watu wanasema tunataka kushiriki, mtatufikiaje huku?
Yaani tutafika. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakapomaliza awamu hii ya kwanza tutaangalia namna nyingine bora ya kuwashirikisha na wengine.
Mwenye jana nimepata simu kwa diwani mmoja wa Iringa huko. Diwani viti maalum mwanamke. Anasema nataka hawa Channel 10. Kwani huku Iringa hawezi kufika? Nikamwambia watafika, tutakuja tutafanya tamasha kubwa sana katika viwanja vya Samora.
Tunafika, sisi tuko nchi nzima.
Akasema nitaweka mamalishe mimi nitawajaza hapa. Sababu kule ana mamalishe 1500.
Ah, sawa sawa.
Mm.
Ah, nilikuwa nawaza kuhusu swala la ushiriki. Kuna watu saizi wanatusikiliza kwenye kipindi hiki, labda mtu anafikiria sasa anawezaje kushiriki katika hili tukio la kesho pale Mabibo.
Pale Mabibo.
Mm.
Kushiriki kama tulivyosema, washiriki wale kina mamalishe ambao watapika chakula tayari tumekusha wapata ambao watashiriki.
Okay.
Kwa hiyo zoezi la wale ambao watashiriki kupika tunaweza kusema kwamba limeshafungwa.
Mm. Limeshafunga. Mm.
Lakini kwa mtu kushiriki tu ni tukio la wazi, halina kiingilio chochote,
Okay.
Linaruhusu kila mtu anakuja.
halina gharama
Eh.
Mm.
yoyote, ni wewe na miguu yako na muda wako uje tuweze kushiriki. Na kutakuwa na vitu vingi, unaweza ukaja kushiriki lakini ukaondoka na zawadi, kwa sababu kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea pale.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaja kama mshiriki lakini ukaondoka na kitu.
Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam wakaribie katika viwanja vya Mabibo kesho pale Vegas. Kuanzia mchana tutakuwa pale.
Mm.
Kuanzia saa 4 busati litatandikwa pale la Magic FM.
Mm.
Kina Salma Msangi watakuwa pale na timu nzima ya Busati.
Mm.
Tutaanza pale saa 4, tutazungumza mengi na ndipo ambapo tutaanza yale maandalizi. Ikifika mchana basi shughuli yenyewe ya mamalishe ya kupika inaanza. Kwa hiyo tunawakaribisha, ni tukio la wazi, tunamkaribisha kila mmoja ambaye ana nafasi aje.
Mm.
Unaweza usiwe mshiriki wa kupika pale, lakini kama wewe ni mamalishe ukaja, huwezi kujua bwana bahati yako itakuwa ni ipi. Lakini pia utapata elimu, utapata kujifunza vitu vingi, na hata wakati mwingine tutakapotangaza tena, tutakapotoa fursa nyingine, inawezekana wewe ukawa miongoni mwa wale ambao watapata nafasi kwenye hiyo fursa nyingine. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na tunatamani sana kuona mamalishe wengi wanakuja, hata kama hakupata nafasi ya kushiriki, lakini aje, kuna vitu atajifunza, kwa sababu
Mm. Mm. Nitajifunza ili atakaposhiriki anakuwa na uelewa mpana.
lengo ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo hawa mamalishe, wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm. Yes.
Mbali na kuweza, mtu anaweza akakupa pesa, lakini kama una yale maarifa ya namna gani unaweza kufanya biashara yako.
Mm. Ndio kweli.
Na tunataka tuhame sasa hivi twende kidigitali. Ndio maana kuna wengine wanapika majumbani, lakini muda ukifika wanasambaza. Tunataka tufike huko. Tunatamani kuona mamalishe hubaki kuwa stage ile ile, kwa sababu hawa tuliowalenga kwenye awamu hii ni wale ambao wa hali ya chini, kwa sababu unajua hata wapishi au mamalishe wana stage, eh?
Hapana, kweli. Ya chini.
Kuna mamalishe wa kishua, unawajua eh?
Mm. Eh, eh.
Kuna wengine wana uwezo wa kupata flame, lakini kuna wengine hawana uwezo wa kupata flame, kaweka tu pale anapika. Hawa ndio ambao tumewalenga. Tunataka tuwawezeshe kwanza waweze kutumia nishati safi, lakini tuwape elimu sahihi ya kuweza kuendesha biashara zao na kuweza kukua.
Mm. Umegusia zawadi hapo, nikawa natamani kusikia kwa washindi.
Unatamani kusikia? Kwa washindi zawadi zipo ni nyingi, na nyingine zitakuwa surprise kwao, kwa sababu wakati tunaendelea na huu mchakato tulikuwa tunapita tunawauliza.
Eh, eh. Eh, labda unatamani,
Tunauliza kwa mfano wewe ukiwa mshindi wa mwanamke fundi mkali wa futari wa Africa Media Group unatamani upate nini?
ungetamani kupata nini?
Anakuambia mimi natamani nipate hiki, natamani nipate hiki kitanisaidia.
I see, hicho kitu umefanya kizuri sana.
Lakini
Unajua kwa sababu gani?
unapata mahitaji halisi.
Unaweza ukapata zawadi kubwa ukampa mtu ukakuta
Haitumii wala haihitaji.
Haitumii,
Yes.
asipokee vizuri kwa sababu haina msaada katika
haijamsaidia chochote.
Yeah. Kwa tulifanya
Bora anavyotaja mwenyewe.
yeah.
hivyo na wakaeleza vitu ambavyo walivitamani. Kwa hiyo mdhamini wetu amesikia kile ambacho wanatamani kukipata, lakini miongoni mwa zawadi za jumla ambazo watapata ni pamoja na mitungi ile ya gesi kama
Mm.
Mitungi ya gesi.
tulivyosema. Lakini watapata kuna unga, yani kuna vitu ambavyo vitawasaidia kwenye biashara yao pamoja
Katika shughuli zao.
Kuendeleza.
na vifaa vingine, bila kusahau furusi, muhimu sana.
Yeah, nitaka kushangaa wakati unaendelea najiuliza, yani furusi hamna?
Muhimu sana kwa sababu unaweza kumpa hivyo vyote lakini akakoma kwenye kitu kidogo tu ili aweze,
Eh,
Ndio.
yes.
ndio, ni kweli
Aanze
Kwa
kabisa.
kuendelea.
hiyo vitu ni vizuri, maandalizi ni mazuri, yamekamilika kwa asilimia zote, kila kitu kiko sawa.
Mm. Mm.
Kama ulivyosema, kipenga kipulizwe tu siku ya kesho.
Mm.
Mahali pa kukutana ni Mabibo pale Vegas,
Haswa. Mm.
Vegas.
na ni karibu na soko pale, si unajua?
Mm. Eh, napajua.
Kwa hiyo heka heka zitakuwepo.
Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri.
Heka heka zitakuwa nyingi.
Watu tunaenda sokoni huku tunapika. Kwa hiyo heka heka zitakuwepo hapo.
Kabisa. Burudani pia kidogo, unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani, burudani kidogo pia itakuwepo.
Eh.
Zitakuwepo.
DJ wetu Sweet Lady.
Ehe.
Wanawake tunasimama pale, mafundi na uzuri MGL tuna utajiri wa mafundi kila sekta kabisa.
Yaani kila sekta, sawa sawa. Nilikuwa nataka nirudi kwako Latifa, labda tangu tumeanza kampeni hizi umekuwa ukishiriki, unaona ni kwa namna gani nyinyi sasa kama mamalishe na wale ambao wote unawaongoza kuona namna gani zinawaboresha hata kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini vile vile kupambania maboresho.
Ndio.
Unajua hata kama hivi mtu alikuwa anatumia kuni, anatumia mkaa, akaachana navyo akaanza kutumia nishati safi, ni hatua kubwa sana katika utekelezaji wa shughuli zake.
Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Nishaongea nao wengi, kina mama wengi wamehamasika sasa hivi.
Ndio.
Na ukiwaambia tu jamani, leo tunaelekea kwenye nishati safi. Kwanza iliwahi kutangazwa kwamba kufikia tarehe 1 mwezi wa pili hatutaki kuona watu wanatumia kuni, vifuu, sijui nini nini. Wakapaniki, wakaja ofisini, tumeshaambiwa sasa si mmalishe tutafanyaje? Sisi nikamwambia msijali, mnatakiwa mfundishwe. Au walosema mimi nitawafuata ili mradi tupate kitu kinachoeleweka. Nikafuatilia kule ilikotoka barua, nikamwambia mimi nilikuwa naomba hivi. Umemwambia mtu kuanzia kesho asitumie kifuu, kuni wala mkaa.
Yeah.
Asitumie, atumie mkaa mbadala. Mkaa mbadala huo huyu mamalishe hajui anaupata wapi.
Ndio.
Hajui gharama zake, hajui unatumikaje. Mimi nilikuwa naomba tu nisaidiwe kwamba tuanze na yale mabanda, wale wenye store zile za mkaa, mtupe mafunzo. Mimi nitatafuta watu waje watoe mafunzo. Baada ya hapo twende kwa wale wenyewe walengwa. Kwa hiyo tukapata fursa moja, tukapata wale watu wa store, tukaongea nao, wakaelekezwa kutumia mkaa kwa sababu gesi tayari washakuwa mpata mafunzo. Na walio wengi hao wa kawaida ujue kikubwa wanachotumia ni mkaa.
Ndio.
Kinachowachanganya ni kwamba sasa huu mkaa huu unatumika kwenye jiko gani? Sasa kilichopo kwenye huu mkaa ambao tutautumia kesho unatumia jiko lile lile la kwake la kawaida. Na anachukua mabunda matatu tu anaweka, akiwasha masaa 3 anaendelea kupika.
Safi sana.
Akiongeza yakiwa 4 5 masaa 6 anaendelea kupika. Kwa hiyo sasa kwa vile yale majiko yao watayabeba kesho, watakuja nayo pale. Mkaa wao watatumia huku gesi huku mkaa. Na ilikuja ilisaidia. Tukawaelimisha wote watu 300 tuliweka sehemu moja. Tukawaelimisha wakajua, wakajitokeza na wengine kununua huo mkaa. Yaani walifurahia sana, wakasema hapa naweka gesi langu sababu hii najua ikiisha, wengine mitungi imeisha, wameweka nyumbani. Hawaji nayo tena kufanyia biashara. Wengine walipewa ile mitungi ya biashara, wengine wameuza kwa sababu anashindwa kuutumia.
Kutumia.
Unaona, sasa tukasema turudi tena tuwafundishe, wakishaelewa. Sasa hivi wameelewa, wako vizuri. Nadhani Channel 10 na Magic FM mtalisimamia hilo vizuri sana, kwa sababu kila siku nitakuwa nawaelekeza jinsi ilivyo.
Sawa sawa. Na kwenye hili swala la nishati safi, unawafikiaje wale wengine sasa ambao wako labda mikoani kwa kuwapa elimu?
Yaani hiyo natoa elimu wao na wakusanya, alafu tunaongea kwa WhatsApp video call. Naweka video call, alafu na kama juzi nilikuwa naongea na Watanga ambao wako Makolola. Tanga, niliwahi kwenda mimi Tanga kwenye mafunzo fulani hivi hospitali pale ya Makolola, nikakuta mamalishe wanapika, nikajichanganya.
Ndio.
Jioni tumemaliza masomo, mimi nikawa nakaa nao, wanapika ule ugali na kula nao pale nini Tanga. Yaani Tanga sasa hivi ukishataja Aunt Latifa ni balaa. Ukija Iringa ni balaa, ukija Moshi, Arusha ni balaa. Kwa hiyo sasa wale watu nawaelekeza, tunajifunza kwa kutumia video call. Ndio ninachokifanya.
Na ukiwasikiliza au ukiwaona unaona watu wanatamani, yaani hawa mamalishe kweli wanatamani kubadilika, ni basi tu wanakuwa na vitu ambavyo wanashindwa kufikia mabadiliko.
Yaani wanatamani sana kubadilika. Wanatamani kubadilika kwa sababu zamani walikuwa wanavyopika zile sehemu zao, unajua walikuwa wanafukuzwa. Mara wana wewe si ukafanyaje, umeona Huyu kafanyaje?
Ah, sawa. Mm.
Sasa hivi ile ya kufukuzwa fukuzwa, kwa hiyo tunawashukuru sana serikali. Hawafukuzwi, wanawapa tu elimu. Isipokuwa tu kuna mmoja amekuja ameomba msingi kwangu. Unajua kuna mwingine sio kama kwa vile mamangu alikuwa mpishi basi na mimi niendelee upishi nifanyeje. Kuna binti mamake mpishi, binti akaingia kwenye madawa ya kulevya. Sasa tumsaidieje huyu binti ili aachane na ile? Nikamwambia wewe fanya biashara. Maeneo ya Mbagala watu wanauza nyanya, vitunguu, nini pale ukikuta wamejazana, itakusaidia na wewe using'ang'anie labda huku kwa mama umeshindwa kukaa. Fanya biashara. Nimempa msingi, kanunua mikungu miwili ya ndizi. Ndio siku ya kwanza anaanza. Unajua na wale watu wakishakula dawa kuja kumweka sawa inachukua muda mrefu.
Inachukua muda.
Kashusha tu mzigo wake kauweka sehemu, ametoka pale anaenda yani kavuka barabara kaja kaweka mzigo. Amerudi tena kule akachukue mzigo wake mwingine aulete. Kurudi mgambo wanavunja vunja zile ndizi, wamepiga piga kwamba kaweka sehemu sio sahihi. Hajajua hapajaandikwa kwamba usifanye biashara hapa. Kwa hiyo yule binti alipofika akajua eneo hili wanakaa watu, hebu ngoja niweke mzigo. Ndio kwanza katua, hajafanya hajauza hata ndizi moja. Sasa wakati kitendo kile kinatokea, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, mimi nilikuwa ndo naingia geti la hospitali ya Mbagala na kile kitendo kinatokea pale. Lakini sikujua kama ni ule binti ambaye nimempa 40,000.
Sasa baadaye jioni ndo ananipigia simu, lakini kama ningekuwa naweza ningepiga hata picha nikajua wale mgambo walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo akasema hiyo biashara tena naiona ngumu. Nikamwambia hapana. Siku kama ya tatu nilikuwa na kazi ya kusevu chakula ukumbini. Nikamwambia njoo. Sasa nimeona amerudi amekuwa vizuri. Yaani kwa hiyo inatusaidia tena sisi mamalishe na wale watoto wetu.
Yeah. Kusaidia watoto wetu katika jamii.
Tusaidiane watoto wetu. Na msingi mwingine niliowekea wale mamalishe ni kwamba mamalishe umemchukua mtoto wa mtu unamfanyisha biashara. Anatoka hapo anabeba yale mizigo anakwenda kusambaza vyakula.
Mm.
Sasa nataka ndani ya mwaka mmoja umpe sehemu yake na yeye afanye biashara yake. Sio kwamba akufanyie wewe tu. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, kuna muda naita wale mabinti na kaa nao, wale wanaofanya kazi ya kutumwa.
Mm.
Kuna muda naita wale wamama na kaa nao.
Mm.
Jamani, hao watoto tuangalie, ni watoto wetu nao wajiendeleze. Sasa kuna mamalishe ambaye nadhani kesho atakuwepo pale. Tuna mamalishe ambaye ana mwaka wa 27 kwenye mamalishe. Alikuwa hajapata maendeleo yoyote. Tumemsaidia ili aweze kupata kiwanja. Tumewatafuta madiwani, tukasema madiwani tunaomba mtusaidie vile viwanja ambavyo watu wanakopeshwa. Kuna mamalishe kama 38 wote washachukua viwanja. Wanalipa kwa awamu hizi 4.
Awamu nne.
Umeona? Kwa hiyo ndo nataka tufanye kitu kama hicho.
Ah, safi sana.
Kwa hiyo Channel 10, Magic FM wameibua.
Mm.
Yaani ile siku tu iliyoanza tunaanza kampeni, wakaibua.
Mm. Mm.
Kwanza wakashangilia furaha ya viwanja, pili wakaja wakashangilia wanakwenda kwenye hilo shindano.
Mm.
Kwa hiyo wako hata wale waliochaguliwa na wengine hawajakata tamaa wanakuja kuwashangilia wenzao.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi pia.
Safi sana. Mwenyekiti, hujagusia burudani kesho. Burudani zitakuwepo pale uwanjani? Maana tunakuja mapema wenyewe tutakuwa tumefunga, alafu tunakuja mapema sana.
Kama nimekwambia huu ni mwezi mtukufu, burudani kidogo, lakini
Ehe.
Itakuwa kidogo.
nimekwambia kuna mwanamke fundi atakuwa amekaa pale kwenye mashine. Kwa hiyo kutakuwa na burudani, Sweet Lady atakuwepo.
DJ Sweet Lady.
Kwa hiyo burudani kidogo kidogo.
Kwa atajua kutupitisha katika burudani ambayo inaendana na
Atajua namna ili tusiharibu saumu zetu.
Sawa sawa.
Yes.
Basi tukiwa tunakaribia kumaliza, labda nini sasa ingekuwa neno lenu la mwisho, tukianza na mwenyekiti?
Mimi nawakaribisha watu wote kesho kwenye shughuli yetu, wakaribie sana kama nilivyosema.
Tunamzungumzia mwanamke fundi kwa sababu ilikuwa ni katika ile siku yetu ya wanawake duniani.
Yes, siku ya mwanamke duniani.
Kuna mwanamume anaweza kanasikiza hapo akasema ah, hiyo ya wanawake tu, na hilo nalo
Hapana.
Wapo.
ungeligusia.
Hapana, sio wanawake tu, hatuwezi kuwaacha wanaume. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote, wanawake kwa wanaume, waje, waone, wajifunze. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine tusijifungie sana ndani ya box. Yaani unapotoka unakutana na hadhira kama ile, unakutana na vitu tofauti tofauti, unapata nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo watapata darasa kujifunza kuishi, waje wajifunze, hasa wanawake. Watakutana na wanawake wenzao wengi, wataona jinsi ambavyo wengine wameanzia chini, wamepiga hatua, watajifunza masuala ya uchumi, watajifunza kuhusu nishati safi pamoja na masuala mengine ya msingi ambayo yatakuwepo.
Mpaka wamefika juu.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana kesho kuanzia saa 7 kwenye viwanja vya Vegas Mabibo.
Asante sana. Bi Latifa?
Mimi nasema nashukuru sana, nawapongeza sana kwa kuanzisha hii shughuli ambayo inawafanya kina mama wawe wanachangamka.
Yeah.
Unaona vile tunamalizia Ramadhani na tunakwenda nishati safi na mambo ya futari. Kwa hiyo unaona hii kitu itakuwa kizuri zaidi. Mimi nasema pale kuna kina babarishi ambao wako kama watano pia watakuwepo, ambaye mamarishe mke wake ni mamarishe, yeye ni babarishe.
Ndio.
Kwa hiyo katika wale walioko kwenye mashindano waume zao pia watakuwepo.
Safi sana.
Kwa hiyo wataona kitu kilichopo pale, na sana nawapongeza sana sana sana, na msikate tamaa.
Ai, safi sana. Basi mtazamaji, tumemaliza mjadala wetu. Basi hapa studio tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kampeni ya mwanamke fundi ambayo kesho inaenda kufikia tamati ya ile awamu ya kwanza.
Ya kwanza.
Ehe, basi kesho tutamjua huyu mwanamke fundi mkali wa futari
Mkali wa futari.
Kali wa futari.
ambaye pia anatumia nishati safi.
Tumia nishati safi, yes.
Safi.
Basi hapa studio tulikuwa naye Latifa Habib Masasi ambaye ni rais wa Mama Lishe Tanzania, lakini vile vile tulikuwa na Neema Ndeto ambaye ni mwenyekiti wa kampeni hii ya mwanamke fundi kutoka hapa Africa Media Group. Kuendeshea mjadala huu ni mimi Dorcas Ramos. Tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Baragumu. Asanteni sana kwa kuwa nasi.